KE yupo nami kwenye 20 za kali za Fiesta size, of course, number 15. Time kama inaenda hivi inabidi tumepiga piga nusu nusu, kila kitu kiende sawa sawa. Yote 9 10 bana, niko na Gintez Kabaiza in the building.
Yeah.
Aha, of course tunapiga naye story right now, tunamuelewa zaidi. Of course, mambo vipi? Caleb Koyo navotia ngoma ya Sheduf Matendo ni Masai mjanja toka pande za Kiratina. Fiesta on fire, anka unatupeleka vipoa sana. Gotea mgeni wetu sana leo. Yeah.
Shukran sana bro, nimegoteka fit.
Na mkumbushe watu tuzidi kuvota. Best radio presenter ni Sami Kinyozi toka Barnabas, Team King of the City, kufa kuzikana.
Yeah, sure, very true.
Nyota Mfalme na Matuta top 20 iwe namba 1. Of course, ni DJ Jojo kutoka pande za Manyani, show ni kali, big up sana. Nichezee Kameshika by True Boys. Emmanuel kutoka pande za Mbaruku anasema tumefurahi sana kuleta huyu msanii, I saw that already. Of course, watu wamekusubiri kabisa kwenye kipindi. And that's a good thing.
Shukran sana.
Bado tunaangalia tu industry yetu kabisa ya Nax Vegas, unajua kila mtu ana complain kwamba hakuna amani, hakuna nini, hakuna nini.
Yeah.
Ni kitu ambao watu kabisa wanaiongelea tu, hawafanyii kitu ama ni nini kabisa inafanyika town saizi.
I think pia tumekosa support.
Nipe hivi kidogo yani.
Okay.
Aha.
I think pia tumekosa support ile.
Okay.
Okay.
Hivyo hivyo. Aha.
I think pia tumekosa ile support ya wasee
Okay.
our voices are not heard kama mayouths.
Okay. Okay.
Unakuta mayouths wengi wanajaribu kubisha maofisi wasaidike ama wasaidiwe hata kama ni demonstration kidogo tu ya amani.
Okay.
Wamekaziwa kabisa.
Umekaziwa yani.
Wamekaziwa noma.
Sauti yetu haisikiki, lakini sauti yetu iko na nguvu, inafaa kusikika.
Haisikiki, haisikiki kabisa. Iko na nguvu, iko na nguvu, inafaa kusikika zaidi sana.
You know, tunafaa kufanya nini ndio tusikike zaidi away from kuongelea issue ya kupendana nini nini.
Aha.
Una feel tunafaa kumove a step higher, tufanye something else.
I think kuna initiative ambayo inaendelea saizi na Moneymaker CEO, Maker Dancers, ambaye anajaribu kuja na design moja ya kuunite artist wote na ku raise voice yetu kwa pamoja, ndio pia mayouths wa Nakuru waweze kusikika.
Okay. Okay. Okay.
Ni jambo poa sana ambaye anaifanya.
Nice.
Big up, big up Maker.
Okay. It's a good thing.
Aha.
Sio mbaya kabisa, tumeona hiyo. Nakuru haijakuwa vibrant kabisa kwa kiki na controversy, vitu kama hivyo haijakuwa nayo.
Aha, tutaki kabisa.
Una feel kwamba ndo kitu ambacho tuna lack kama industry, sababu Nairobi, you know, ni industry ambayo imechangamka. Leo Willy Paul huyu hapa, kesho Bachi huyu hapa, kesho nani yule pale. Ndio maana pengine kuna mpunga zaidi Nairobi ama watu wanaenda Nairobi yani.
I think hatuzihitaji sisi. I think hatuzihitaji. Nakuru imekuwa ni industry kivyake, na mimi nataka kuappreciate wasanii wote ambao wamekuanga kwa hii game since then na mpaka saizi ambao tunaendelea kupush bado.
Okay. Okay.
Wamekuanga tu wakiweka everything on the low key. Sijawahi ona msee akijaribu kutafuta kiki ndo afanikiwe kwa njia moja ama ingine.
Afanikiwa kwa njia moja ama nyingine.
I believe some days Nakuru ita take over.
Ina take over yani.
Ita take over, I believe, yeah.
Na ina projectiwa kwamba ndo city ambayo ina grow size town.
Very, very fast, very fast.
So inakuwa poa kabisa situation hizo kama kwa, you know, designer.
Aha.
Mwambie msupu kukando alikuwa akizitingisha na ameka.
Nice kabisa. Of course, tukichachisha right now, of course, Nakuru itakuja kuwa center yake peke yake. Ipo kama industry yenyewe. Tunafaa kuwafungia wanangu ambao wanatoka nje ya Nairobi, you know, wasiingie huku ki airplay, wasiingie huku ki shows, vitu kama hivi, tucheze peke yetu yani. Na kuna msanii wa Nakuru ambaye anaweza akafanya show na ikawa yenye heshima na entrance na vitu akajaza yani, hata kama ni stadium ndogo NSC vitu kama hivyo akajaza.
Wasifungiwe wasanii wa Nairobi kuja kuperform hapa, wasifungiwe, wasifungiwe.
Waruhusiwe kuja yani.
Lakini pia na sisi pia tupatiwe nafasi kwa hiyo opportunity ambao pia wamepata, waweke pia, wajaze pia wasanii wa Nakuru, waite Gintez, Nyota Mfalme, G-Checks, Alma, wote tujaze pale hivi ndani.
Aha. Tupe. Okay, okay.
Tukishaja pale ndani tutafunika tu.
Okay. Aha.
Juzi kati umeona MC Amos amefanya show moja kubwa sana pale Kunste na ilijaa, na ilijaa, na haikuwa ati ni sababu msanii wa Nairobi anatoka ama nani, ilikuwa tu sisi wote wenyewe wa hapa tu.
I saw that, eh. Sisi wote wenyewe kwa wenyewe.
Na hiyo inatupatia heshima moja kubwa sana kama tunaweza tukajimanage sisi artist wenyewe na tufanye.
Aha.
Tumeona Platinum pia anafanya kitu kama hiyo kule kwao na inaendelea every year, every year.
Tufanye. Anafanya kitu. Aha. Aha. Okay.
So pia sisi tunaweza, ni ile tu I think time haijafika na tujakaa pia pamoja kwa sana, na tukikaa pamoja tutaweza kufanikisha kila kitu na kitakuwa shwari.
Okay. Tunaweza.
Yeah.
Mi na picha fulani kwa akili yangu before tuendelee na countdown.
Aha.
Wasanii hata sasa venye tupo saizi, you know, tuna grow na it's a good thing.
Aha. It is.
Wasanii wote kabisa wa town wakija pamoja wanaweza wakajaza stadium yani.
Aha.
Sema tuseme hata show tuko nayo next month.
Tunajaza.
Wasanii wote ni concert ya wasanii wote kabisa wa Nax Vegas. Mimi nikuja na watu wangu, mfano wangu wawili, wako watano, Nyota na yake mmoja, Tunaweza tukajaza stadium yani.
Tutajaza mbaya. Aha. Aha. Tutajaza kabisa. Aha.
Tunafaa kuweka vichwa pamoja tuanze kufikiria kama hivi, sababu naamini hiyo ita send message kwa Kisumu, Nairobi, Mombasa, nje ya town kwamba kuna kitu Nakuru.
Ehe. Nairobi, Mombasa, aha. Aha. Kuna kitu mkweli kabisa.
Na project ile time ambao msanii toka pande za nje anasema ndo apate big break ama apate heshima kabisa mtaani, lazima apate market ya Nakuru.
Aha. Aha. Aha.
So lazima akuje huku kufanya ma interview, kufanya ma shows, kufanya nini, lazima penye huku kwanza ndo akubalike nje.
Na kila kitu. Ehe. Ndo akubaliki nje, ni kweli kabisa.
Na hiyo time ikifika, nyinyi kabisa ndo mtakuwa juu kabisa yani. You understand?
Aha. Aha.
Lazima apate collaboration na GINTEZ ndo apate fan base wa Nakuru.
Aha. Apate fan base wa Nakuru, ni kweli kabisa.
That's what it is kabisa bana.
Aha.
That's the dream ambao tunafaa kuangalia kila kitu kama kiende sawa sawa.
Ipo siku, ipo siku tutafanikisha.
Ipo siku nauliza GINTEZ analipa show, alipiga show kali na hatari sana Grill Park, alipewa pesa ngapi? Serona ana Serona hapa yani. Kiasi gani una charge kwenye mashows town yani?
Singependa nizungumzie.
Tupe tu figure yani, tupe tu figure estimation iko kati hapa na hapa.
Umeniweka kwenye kona noma sana.
Tupe tu estimation tu, sio mbaya hiyo.
Aha. I think GINTEZ kama vile yeye yuko na anajiamini kwa kazi zake zile ambazo anafanya, ni mtu ambaye unaweza kumuaccess kwa urahisi na ambaye unaweza kumpata na tunaweza tukazungumza, tunatuelewane pia.
Bila kukosana.
Biashara yetu ni ya maelewano bila kukosana kabisa.
Nice kabisa bana. It's Mavoko, vote for juu kwa juu namba 1. Mambo vipi Caleb Koyo? Ngome ya Sheduf kama unaikubali kabisa town. I see that already. Umesema before tupige hii record, tumekuwa na Sky ma Juice, umesema bei yao kabisa ya kupiga mashow vitu kama hivyo. Umesema wewe uko very accessible kabisa kabisa.
Aha.
Huwezi feel kabisa kama inakufanya ukose kabisa heshima kwa mtaa kiro safi kwa au ma brand au ma promoter ama nini.
Hapana. Hapana, inikoseshi kabisa, inikoseshi kabisa.
Okay.
Tunatafutana tu, tunazungumza tu, tunaelewana.
Okay. Aha, nice kabisa. Cypher 4 months ago upload pale Cypher pande za YouTube.
Aha.
Amazing. Kwa naangalia usiku, nikaelewa pia uwezo wako.
Aha. Aha.
Kama upo kwenye gengeton kama hizi, club kama hizi hapa, pia unaweza ukachana.
Aha. Aha. Naweza nikachana mbaya sana.
Ndio maana unamkubali pia OG.
Namkubali noma sana. Aha.
Kuwa na style tofauti kama hizo wasanii wengi kabisa wako nayo. Darasa anaweza imba achane pia.
Aha. Aha.
Inakusaidia kiasi gani wewe kama wewe?
I think kukuwa versatile ni kitu moja muhimu sana kwa industry, because unaona hii mziki yetu ni kugrow ina grow, na the more ina grow inastahili pia wewe kama msanii uweze kuangalia weak point zako ni zipi na uweze kuwork on them.
Aha. Aha. Okay.
So ni mzuri pia unajiweigh, unaona naweza rap, naweza nikasing, naweza nikafanya kitu yote.
Naweza fanya hivi.
Ambao aha.
Muhimu pia ukianza kuimba ndo unaweza ukagundua pia kumbe naweza fanya hii pia, naweza fanya hii pia.
Kumbe naweza nikafanya hivi. Ehe.
So muhimu mtu aanze kabisa.
Mtu aanze, ukiangalia Diamond alianza kama rapper. Nani, Rap Damu alianza kama rapper, lakini saizi wametransform, wamekuwa wote masinger.
Alianza kama rapper yani.
Ni poa at least OG saizi pia unaona anapiga piga makoras nini.
Wanaimba yani.
Ni kitu poa. Ni kitu poa kabisa.
Nice kabisa. 2:13 PM tuendelee na countdown right now. Maswali kwa Kabaiza ZJ right now legendary kupitia 0725644653 wezi lete zikuje through. Of course when I come back one more time nitakuwa naongea na wanangu wa M-Pesa, kila kitu kama kiende sawa sawa. Namba ngapi kwenye countdown size? Of course 14 Zinking anaingia na chachisha, alafu itapiga pia 13 basi amka, alafu 12 itapiga niguze tena ya Maria Shizi. Tupige hii hapa kwanza, kila kitu iende sawa sawa.
Thinking on the beat.
Yo, yo. Yo, yo.